Uongozi wa klabu ya Yanga umeipongeza kampuni ya Azam Media kukubali ombi la kuwapa kampuni ya DStv haki ya kuonyesha mchezo wa kilele cha wiki ya wananchi kati ya timu ya Yanga dhidi ya vigogo wa Afrika Kusini Kaizer Chiefs. Ombi hilo ni sehemu ya makubaliano ya uongozi wa Yanga African Club na Kaizer Chiefs. Kupitia taarifa yake kwa umma, Yanga Soka umesema mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Young African dhidi ya Kaizer Chiefs utaonekana kupitia kingamuzi cha DStv ndani ya mipaka ya nchini Afrika ya Kusini. Aidha, kwa Tanzania na sehemu nyingine duniani, mchezo huo wa kilele cha wiki ya mwananchi utaonekana kupitia Azam TV peke yake. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za burudani na michezo. Ni Nia Media kwa habari zote na vile ambayo vinaendelea katika michezo na burudani. Ni Nia Media pekee.